Gwiji aliyezaliwa tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 1974 huko kwenye jiji moja linaloitwa Conegliano, kaskazini mwa nchi ya Italia. Huyu ni Alessandro Del Piero. Del Piero ni kijana mdogo ambaye stori yake tunapoianza tunamtaja kama gwiji kwa sababu ameshinda mataji mengi makubwa. Del Piero stori yake ama simulizi yake inatuanzia huko alipokuwa bado mdogo, na watu wengi licha ya kumjua Del Piero kama miongoni mwa washambuliaji hatari kwa kutokea duniani, lakini tu wajue Del Piero aliwahi kucheza kama goalkeeper huko udogoni. Alessandro Del Piero bwana, wakati uko mdogo, siku moja kwenye timu yao ya watoto goalkeeper aliumia. Goalkeeper alipoumia, Alessandro Del Piero na vijana wenzake wakawa wana sintofahamu nani anaenda kukaa goalkeeper. Sasa kocha wa timu ya vijana wale watoto akauliza, nani anaweza kwenda kutusaidia kukaa golini? Vijana wakawa na sita, Del Piero akajitokeza, akaenda akakaa golini na akadaka. From there Del Piero akiwa na umri wa miaka 7 akaanza kudaka, yeye anadaka golini. Kaka yake ambaye alikuwa anaitwa Stefano, yeye aliona uwezo wa mdogo wake akiwa pale pale golini, na uwezo aliouona alishangaa mdogo wake alikuwa mzuri, sio kwenye kudaka tu, mpaka mguuni.
Mm.
Na tunafahamu goalkeeper kuwa na footwork nzuri ni miongoni mwa mambo ambayo yanafanya magolikipa wawe wanapendwa zaidi. Sasa kaka yake Stefano alipomuona mdogo wake ana uwezo mguuni, lile jambo likawa linamsukuma aamini kwamba Del Piero anawezekana akawa akicheza ndani ndio hatari zaidi.
Sure.
Wakati huo mama yao mzazi Stefano na Alessandro Del Piero, mama yao yeye alikuwa anapenda Del Piero acheze kama goalkeeper kwa sababu alikuwa anaamini Del Piero akicheza ndani, hizi sehemu za kucheza ndani zina hatari kubwa sana ya kuumia kuliko goalkeeper. Kwa mama yake Del Piero alikuwa anatamani kumuona kijana wake akicheza kama goalkeeper, na ndio msimamo wake ulibaki kuwa hivyo. Kwa mwanae alivyoanza kudaka, mama ndo alikuwa anafurahia hicho kitu.
Mm.
Lakini sasa kaka yake Del Piero alipomuona Del Piero ndani, alipomuona mguuni yuko vizuri, akamwambia kocha, nakuomba umjaribu Del Piero angalau kwenye mechi moja tu, umchezeshe kama mchezaji wa ndani, asidake. Kocha akacheka, akaamua kumjaribu Del Piero siku hiyo. Na alipomjaribu Del Piero kucheza kama mchezaji wa ndani, Del Piero alichezeshwa mshambuliaji. Alafu hiyo mechi Del Piero akapiga goli 4. Kutokea pale kaka mtu yule ambaye alikuwa anaitwa Stefano akarudi nyumbani kwenda kumshawishi mama yao mzazi kwamba mama, Del Piero akicheza ndani anakuwa mzuri zaidi kuliko golini. Kwa yani jitahidi umruhusu acheze ndani. Mama wao alikubali, akamruhusu Alessandro Del Piero kucheza kama mchezaji wa ndani. Na baadaye Del Piero alianza kucheza soka professionally na miaka 16, soka la kulipwa, na mwaka 93 inakumbukwa Del Piero akajiunga na klabu ya Juventus. Wakati huko Juve alikuwa na mastaa wengi akiwemo Zinedine Zidane, wachezaji wengi wakubwa wakiwemo kina Fabio Cannavaro, kina Patrick Vieira, hao wote walikuwepo. Baadaye maisha yalikwenda, Del Piero kwa mara ya kwanza mwaka 1998 akatangazwa kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Italia, lakini mchezaji bora wa nchini Italia.
Mm.
Na alicheza timu ya taifa ya Italia kwenye michuano ya mwaka 96 ya Euro, lakini akaichezea Italia mwaka 98 kombe la dunia, akaichezea mwaka 2002 kombe la dunia na mwaka 2006. Lakini kwenye hiyo safari yote, wakati bado yuko Juve, siku moja Juve iliwahi kukumbwa na kesi ya kupanga matokeo na Juventus ikaamuriwa kushushwa daraja kupelekwa Serie B ambayo ndio kama championship huku kwetu. Juve wakati wako kule, mastaa wengi waliondoka Juventus, walibaki wachache akiwemo Del Piero na goalkeeper Gianluigi Buffon. Maisha yaliendelea hivyo, Del Piero akaendelea kuichezea Juve kule kule ligi daraja la kwanza, na wakati uko kule akamanage kuisaidia Juve kurudi ligi kuu. Inaelezwa kule kuna viwanja vilikuwa vinachezewa vibovu wakati huo, vingine vina matope, na yeye hakukata tamaa, aliendelea kuichezea Juve licha ya wachezaji wengine kuondoka, na Juve ikarudi kweli msimu uliofuata ligi kuu. Ilivyorudi ligi kuu Juventus mwaka 2006, yeye akaenda zake kuichezea timu ya taifa Kombe la Dunia, na huko anakumbukwa kwa kuweka rekodi kubwa kabisa. Kocha wao wa timu ya taifa wa kipindi hicho ambaye alikuwa anaitwa Lippi, yeye mechi ya nusu fainali dhidi ya wenyeji wa michuano ya kombe la dunia mwaka 2006 Ujerumani, mechi ikiwa ngumu, kwenye dakika za nyongeza zile 30 extra time kipindi cha pili, akamwambia Del Piero, inuka upashe. Del Piero alipopasha akaingia, na dakika ya 119 Del Piero anawanyonga Wajerumani nyumbani kwao kwenye jiji la Dortmund, na Ujerumani inatolewa kwenye nusu fainali na Italia. Italia inaingia fainali ya kombe la dunia ambayo ilienda kukutana na Ufaransa. Ufaransa wakatangulia kupata goli kupitia kwa Zinedine Zidane kwa penalty ya Panenka, kabla ya baadaye Materazzi kuchomoa, na baadaye mechi ikaenda kwenye mikwaju ya penalty, Italia wakaibuka mabingwa wa kombe la dunia mwaka 2006. Mwaka 2008 alitangazwa tena kuwa mchezaji bora wa ligi kuu nchini Italia, lakini mchezaji bora wa nchini Italia, na mwaka 2009 akatangazwa tena kuwa mchezaji bora wa nchini Italia. Lakini inakumbukwa mwaka 2008 mechi yake ambayo hatoisahau ilikuwa dhidi ya Real Madrid pale Santiago Bernabeu, ambako aliipiga Real Madrid goli 2-0 yeye mwenyewe. Alizipiga goli zote mbili, na dakika 90 wakati anatolewa, mashabiki wa Real Madrid waliinuka kumpigia makofi Del Piero kwa performance yake nzuri, licha ya kwamba alikuwa anachezea Juve. Na baadaye Del Piero mechi imeisha, Raul Gonzalez na Guti walimfuata wakamwomba abadilishane naye jezi. Aliwanyima akawaambia, hii ni jezi ambayo leo nimecheza kwa ajili ya moyo wangu wote. Kwa hiyo ni jezi ambayo alienda kuiweka kwenye makumbusho kwenye frame, na anatajwa kama miongoni mwa wachezaji ambao alikuwa anawa-inspire vijana kama kina Claudio Marchisio, kina Giovinco ambao walienda Juve. Yeye akawaambia Juventus huwa hatununui mastaa, Juventus huwa tunawatengeneza mastaa. Na Claudio Marchisio anasema hiyo ni kauli ambayo ilimfanya yeye aendelee kujitoa na mpaka kufika kwenye level kubwa ya ushindani. Na Del Piero baadaye aliondoka Juventus akaelekea zake Australia kwenye club moja huko Sydney, na baadaye alitangaza kustaafu soka na kwa sasa ni mchambuzi kwenye runinga. Na Del Piero anakumbuka kama miongoni mwa legends kuwahi kutokea huko nchini Italia.
Sawa, hilo ni habari ya kibwagizo asubuhi ya leo kutoka kwa Chisano. Nikushukuru sana ulikuwa nasi, na pia ni wawish ndugu zetu wa jamii ya Kihindi kwa Happy Diwali Day siku ya leo. Nikutakia asubuhi njema kwa wewe ambaye unatufuatilia na kutusikiliza, na tukutane kesho Jumatano ya tarehe 22 Oktoba. Tuna mengi sana ya kujuzana, keti hapo hapo. Mimi ni Irene Kilango, nilikuwa na Nation Chisano pamoja na Cheo Lutengano. Bye bye.
90.0.